Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.
Wiring system yote ya kiloko yote. Nawasha wapi hii? Ama bampa yote. Yote nataka polisi aje kufungia tena. Hii si kazi ya dereva hii. Sababu haiwezekani sisi tunatoa maelekezo yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mwanzo wa mwezi, leteni magari tukague, nyinyi hamtaki kuleta. Mpaka kama haitoshi tumefungua group la WhatsApp kwa ajili ya mawasiliano yetu. Si ndio? Tumewaelekeza wamiliki, tumeelekeza madereva na nyinyi mko kwenye lile group. Kama haitoshi tukaandika na barua tukawaletea. Lakini bado mnavizia siku za mwisho watoto wakisha kuja, mmeshafungua shule, mnakamatwa ndio mnaanza kutusingizia. Mnatumia hoja au sifa ya watoto kuonekana mnanyanyasika kwenye swala la ukaguzi wa magari. Kitu ambacho ni kibaya sana. Sasa tutafanya operation mwanzo mwisho. Tuna taarifa kwamba kuna gari za kiraia zinafanya hii biashara. Na kuna baadhi ya shule hazina magari kabisa. Zenyewe zina kodi, zinaachia wananchi, wanakodi magari yao, wanajazana kama viti zinabeba watu 10 na kitu. Tuna taarifa hizo tayari. Na kuna baadhi ya shule tunazo. Tutafanya operation ya mguu kwa mguu kuanzia mwanzo mwisho. Tukibaini kuna gari yote inafanya biashara kinyume na utaratibu, sio ya shule, tutachukua hatua za kisheria. Umeona hii? Sasa hii gari gani? Na kipindi cha mvua hiki nafanya kitu gani? Achia, achia breki. Mwambie zime taa. Zima taa. Haya, kanyaga breki. Kanyaga breki. Kwa majina naitwa Senior Superintendent wa Jeshi la Polisi Gabriel Maira Chiguma, ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Morogoro. Tuna zoezi zima la ukaguzi wa magari na hasa haya ya shule, kwa maana ya kuweza kuangalia uzima wake na kama yanafaa kuingia barabarani, kwa sababu ni msimu toka mwaka jana mwezi wa 12 tumekagua hizi gari, kila baada ya miezi 6 tunakagua hizi gari. Kwa hiyo tuliwajulisha wamiliki wa magari pamoja na madereva walivyofunga shule kwamba tuletee magari yao tukague, lakini ni baadhi ya shule chache zilizotekeleza agizo hilo na baadhi hawakutii. Na leo walipoanza kufungua, tumeanza ile zoezi la kuweza kufanya operation maalum kwa ajili ya wale ambao hawakuleta magari yao kukaguliwa, na tulifanya hivyo takriban mwezi mzima kuepusha usumbufu kwa baadhi ya watoto ambao wanatumia hizi gari za shule. Kwa maana ndio maana tuliwaambia mapema kipindi cha msimu huu tuweze kuzikagua kwa uzuri sana, na kama zingeonekana matatizo basi tungewaelekeza nini cha kufanya kuweza kurekebisha maeneo au ile mifumo ambayo itaonekana ni mibovu. Leo tumefanya operation, tumekamata takriban gari nyingi, na tumefanya ukaguzi, imeonekana gari kama 15 zote ni mbovu. Na ubovu wake ni mifumo mbalimbali ambayo ni mifumo ile mizito, mifumo ya uendeshaji engine, lakini kuna mifumo ya braking system, lakini pamoja na bodi kuoza, lakini nyingine hazijatii sheria ya kupaka rangi kwa magari ya shule kwa mujibu wa sheria ya LATRA. Kwa hiyo tumezizuia na tuliozikagua zote tumeelekeza wakafanya hayo marekebisho.
Kwa majina naitwa Thompson Patrick Julian na nikiwa hapa kituo cha polisi Morogoro, kituo kikubwa kama dereva. Leo kulikuwa na ukaguzi wa magari ya shule, yani ni school bus. Kiukweli kama mimi nikiwa dereva nimeona kwa vyombo vya sheria kutukagua ni jambo la heri tuseme, inatusaidia hata sisi wenyewe madereva, unaweza ukapata majanga.
Mimi naitwa Devota. Kwa kitendo cha polisi kuzuia magari mabovu kuingia barabarani, mimi naona ni kitendo kizuri ya, kwa sababu magari mabovu yanaweza kusababisha ajali kwa watoto.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau kulike, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.